Oye! Kwa majina naitwa Elika Manjayo, ni mama ambaye niliwezeshwa na Maryprisca Mahundi. Kwa kipindi hicho niliweza kupata 50,000. Ile 50,000 nilivyokaa na kutafakari, nikaona bora nikanunue kuku. Nikanunua kuku wa kienyeji. Nilikuwa natamani sana niwe nafuga kuku wa kienyeji. Nikachukua kuku wangu watano kwa shilingi 10,000 10,000. Wale kuku nilichukua matetea manne na jogoo moja. Wale kuku wameweza kuendelea, nimezalisha, wanataga, wanatamia. Na siku hizi kuna kuwatamishia kwa mtindo wa kisasa ambao kuna vikapu vinauzwa kwa ajili ya kuwatamishia kuku. Kwa maana hiyo mpaka dakika hii nimeshaanza kuwa na kuku 61 na wanataga, na hata leo asubuhi nimeuza mayai 15,000. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tujitahidi kufanya ujasiriamali ambao tena haukusumbui, hasa kwa wale mama ambao tumeshakuwa watu wazima, hatuwezi kukimbia kimbia, lakini kuna kazi za kufanya nyumbani zinakupa kipato. Mheshimiwa, nakushukuru sana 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 kwa kutuwezesha, na mpaka dakika hii hata kuku wengine nimepunguza ili niweze kupata kwenda shambani. Nimejikita pia kwenye kulima. Wanawake oye!
Asante dada Maryprisca, kazi unayofanya inaonekana wilaya nzima, lakini na nchi nzima. Sisi sio vipofu, tunaona vitendo vyako kwa macho yetu ndani ya runinga, kila siku tunaona kazi zako. Mungu akujalie sana. Lakini nije kwenye utekelezaji. Sisi kama Mbarali alitupa mtaji. Kwa mimi binafsi nilivyopata ile shilingi 50,000 nilinunua gunia moja la mpunga kwa 40,000, nikachukua kukobolea 7,000, bado 3,000 nikarudisha nyumbani za matumizi. Lakini kauza mchele, nimeendelea kuuza mchele na kununua mpunga mpaka sasa na gunia 5 zenye thamani ya 525,000. Kila gunia moja ni 125,000. Ndugu zangu, nikatoa gunia 2 kwa ajili ya maandalizi ya shambani na eka moja la mfano wa Maryprisca Mahundi. CCM oye! Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amjalie mtoto, tuwe naye, tuendelee kuwe naye, tumuombee heri, maradhi ampishie mbali. 2025 awe ni wa kwanza, mitano tena. Mwenyezi Mungu akujalie sana ndugu yangu. Asanteni sana.
Mimi namshukuru Mheshimiwa Waziri Maryprisca, mhandisi wa maji. Baada ya kupewa ile shilingi 50,000 nilianza kupika sambusa za viazi ambazo tunachukua unga wa ngano na viazi. Kipindi hicho unga ulikuwa bado haujapanda bei. Kwa hiyo nikaendeleza mpaka sasa hizi nina uwezo wa kununua vipeto viwili vya viazi, napika chips pamoja na sambusa. Namshukuru sana.
Priska oye! Mimi kwa majina naitwa Mariamu Habibu, ni mjumbe wa baraza mkoa. Asante mama, ile ya 50,000 ulionipa nashukuru sana, imenisogeza mbele. Uliponipa mie 50,000 alionipa Prisca Mahundi, nilikwenda nikanunua mfuko wa unga, wakati ulikuwa bei rahisi, ilikuwa 30,000. Nikanunua mfuko wa unga, nikanunua na lita 3 ya mafuta, nikaanza kuchoma chapati. Ukija Mbarali kuuliza nani mchoma chapati maarufu, watakwambia Mariamu Habibu. Nimechoma chapati zile, naweka mtaji kidogo kidogo, nikishamaliza kuchoma chapati na supply mabuchani na sehemu nyingine, na minadani, siku za mnada na supply mnadani. Kwa mfano kama jana nimechoma chapati 200 kupeleka mnadani. Naamka saa 7 na mpaka saa 12 asubuhi nimeshamaliza kuchoma chapati, nabeba napeleka mnadani na supply huko, na mabuchani na supply mimi. Nimemaliza, nikishamaliza naoga, naenda mashine. Mpaka ile hela nazungusha tu mpaka leo mnada nani mashine na mtaji wa gunia 4. Nashukuru sana kwa mtaji wako, Mungu akubariki sana, akupe afya njema. Na 25 mitano tena. Asanteni sana.
Vijijini. Namshukuru Mheshimiwa Prisca kwa zawadi aliyonipa. Zawadi hiyo nilienda nayo nyumbani, nikaongezea 40,000 ikawa 90, nikaanza kujumua malezi. Saizi na mtaji wa gunia 5 za malezi. Na kushukuru sana mama. Lingine mama, nipitie hapa hapa. Mimi natokea kata ya Ulenje. Kule nyumbani kwenye kata ya Ulenje tunaanza kujenga kituo cha
Nafika
CCM oye! Wakina mama safi! Naitwa Lucia Weston mtoka mbali, natokea wilaya ya Chunya, kata ya Mkola, pembezoni na Makongolosi kama unaenda Tabora. Napenda kumshukuru waziri wetu kwa mtazamo aliokuwa nao kutugawia mitaji 50,000. Naibu wa maji ulionipatia, nilipofika nyumbani nikaona huu ni mwezi wa 12, kipindi cha kilimo. Nilianza kulima kilimo cha alizeti. Kwenye ile hela kwetu heka ni 70, nikalima nusu heka ya alizeti. Nilipolima nikaipalia vizuri, nilivuna gunia 3 za alizeti. Nikaanza mtaji kwenda kukamua mafuta, nikapata kama ndoo 2.5. Ile nusu nikaweka ndani ya kula mwenyewe mkulima, zile 2 nikaanzia mtaji. Mpaka saa hizi najumua alizeti, nanunua mafuta, nina mtaji wa ndoo 3 na hela ya kulimia nikawa nimetunza mpaka hivi nilivyo hapa. Heka moja ya alizeti imeota, imeenda imelima na mahindi heka 2.5. Nasema asante sana waziri wa maji. Na akiba inakuwepo kidogo kwa wanafunzi, unapeleka kupitia hiyo hela. Asante.
CCM oye! Wakina mama oye! Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Tanzania hii wanawake wenzangu, hakuna hela ndogo, hela yote inafanya kazi. Mimi nilipewa 50,000, mimi nilikuwa mama ntilie, lakini Mary aliniongezea 50,000 ndani ya mtaji wangu. Nilipofika nyumbani nilinunua mfuko wa unga wa flaulo, ilikuwa 30,000. Pia nikanunua lita 5 ya mafuta. Mfuko mmoja ukipika chapati unapata chapati 300 mpaka zinapoisha. Sasa imagine unapata chapati 300, kila chapati 250, unapata shilingi ngapi? Unapata hela nyingi. Leo ukija Makongolosi ukitafuta mmantilie utanikuta Mmasaidi. Leo nalisha watu 300, hata ukija na watu 400, mimi napata tenda kama mwanamke, lakini kwa udhamini wa Mary Mahundi. Jamani, tupate nini? Tunataka nini? Leo tukitembea, hata tunapoenda makanisani, tunapoenda msikitini, neno la kwanza tumuombee Mary, tuseme Mungu ametupa kiumbe wa Mungu. Leo mama yake yuko huko, lakini ametuzalia Mary, anatupa mtaji. Mimi naitwa Flora Pandisha, natokea Chunya. Karibuni Chunya, hata kama mnatenda ya watu 500, leteni kwa Flora Pandisha kuongezea na mtaji wa Mary. Asanteni sana.
Mwingine awe amesogea hapa karibu ili tuende na muda. Karibu mama, majina yako.
ya Mbeya vijijini wa pili aje mbele. Mama, tuendelee.
Mkoa wa Mbeya safi, UWT safi. Kwa majina naitwa Esther Wailes Mwasapili, natoka wilaya ya Mbeya vijijini, ni mwenyekiti wa kina mama wa kata, pia ni mjumbe mkutano mkuu, mwakilishi taifa. Nimekuja mbele yenu kutoa hela aliyonipa Maryprisca Mahundi 50,000. 50,000 hiyo mimi ni mkulima wa bustani ya mboga mboga. Mpaka saa hizi bustani yangu inameremeta Mbeya vijijini kwa ajili ya mbunge Maryprisca Mahundi. Nasomesha watoto wangu na walipia sekondari. Mpaka saa hizi watoto wangu hawadaiwi ada mashuleni. Maryprisca oye! Huyu mwanamke tumwombee mema kwa mkoa wa Mbeya. Mungu ametupa lulu. Hii ni lulu, ni zawadi kubwa. Wana Mbeya wote, hebu mnyoshe mikono juu. Maryprisca oye!
Sanga. Tunamshukuru sana naibu waziri wa maji, tunasema asante sana. Ile 50,000 aliyotupa, mimi ni mtengenezaji wa sabuni za maji wilaya ya Rungwe. Makatibu wote wilaya ya Rungwe wanajua, naniungisha sabuni pale ofisini, natengenezea pale pale CCM. Mpaka sasa nimekuwa na mtaji mzuri, nasambaza sabuni zangu mashuleni, nasambaza kwenye magesti.
Kwa hiyo niko vizuri kabisa. Nampongeza sana naibu waziri. Asante.
Wakina mama
Maryprisca Mahundi oye! Asante. Niliyesimama hapa naitwa Bupe Kajigili Kiandike, natokea wilaya ya Rungwe. Nataka kuizungumzia ile 50,000 aliyotupatia naibu waziri wa maji. Mimi binafsi baada ya kupewa hiyo pesa, kwa sababu nilikuwa nina plot tayari, nilichofanya nikaenda kununua mbegu ya maharage nikapanda, na mshukuru Mungu pia maharage mwaka huu yalikuwa na pesa sana. Tukavuna yale maharage, nilipata debe 12 kwa kupitia debe moja. Ndugu zangu, yale maharage tulikuwa tukiuza debe moja 60,000. Sasa uniambie 60,000 mara 12. Hivi ninavyosema sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Waziri, nimekodisha heka nyingine baada ya ile ploti ya kwangu ndogo kuona haitoshi. Kwa nikakodisha heka nyingine ambayo nimepanda maharage Kanyegere, lakini pia heka kama mbili nimepanda viazi vya mbegu, nategemea kuvuna na ninaamini kwamba nitapata viazi vingi. CCM oye!
Kwa jina naitwa Jeni Edward Kayuni, natokea Mbeya mjini. Mimi wakina mama tulipopewa, kwanza kabisa napenda kumshukuru naibu waziri wa maji kwa kutupatia ile 50,000. Nilipopewa ile 50,000 nikaongezea hela kidogo, nikajumua magunia mawili ya mkaa, nikaanza kupanga kwenye videbe, kwenye debe na kwenye vikopo. Kwa kweli nimeenda na ile biashara nikiuza mkaa tu nyumbani kwangu. Nimeenda na ile biashara kidogo kidogo, mwisho nimekuwa na magunia matatu, lakini kupitia hiyo biashara mkaa nimeanza kuchukua mafuta ya kupikia. Nauza kwenye dumu la lita 5, lita 1 na vile vinusu tunauza 2500 vikopo vya maji. Kwa kweli Mungu mwema, tunamshukuru kwa kutupa kiongozi huyu, aendelee kumtunza ili aweze kutunza familia zetu, maana kupitia hiyo biashara sina mashaka na maisha. Nimekuwa mwanamke, nimekuwa jasiri, natembea nikijidai, lakini wakati huo mwanamke mwenzangu kaniwezesha. Mungu akubariki sana.
kama yule aliyeniambia sasa hivi ana debe 10, ana mtaji wa 600,000 kutoka kwenye 50,000. I say, wakina mama, mmeona tuna uwezo wa kuwa mamilionea? Jamani, tujitume, tukate shauri, tusidharau hata shilingi 1,000. Tuwe na nidhamu ya pesa, tuitafute pesa, tuwe na nidhamu ya pesa, tuwe na nidhamu ya malengo. Ukisema haya mahindi safari hii ninayoyalima nataka faida yake yote na mimi nijenge, hakikisha baada ya mavuno faida ya hicho kilimo elekeza kwenye malengo. Shida haziishi. Hata usingepata hiyo faida ya mahindi, hiyo shida isingeondoka. Sasa ukiwa na shida, usiangalie ile hela tu ambayo tayari Mungu amekupa. Angalia nje ya boksi, ile shida unaenda kuitatuaje? Hapo ndio utakuwa na nidhamu ya fedha na utaweza kufanikiwa mambo yako kwa kuelekeza ile fedha kwenye malengo yako. Akina mama oye! Haya, wale wakina mama 12 waliotupa hapa ushuhuda na waomba. Jamani, mimi nikisisimkwa siwagi mchoyo. Nimeenda kuchukua kaela kangu pale kama mafuta ya jioni na wapa 20,000 20,000 wote waliotoa wana.
Makofi mengi mengi kwake mbunge wa viti maalum.
Wale wakina mama waliotoa shuhuda na waongezea 20,000 kabla ya ile bahasha nono. Anzeni na hii ukaongeze kama ni sukari. Ngoja nishuke maana mama zangu miguuni maana kidogo shida.
Makofi mengi mengi kwake. Anatoa zawadi ya kuongezea tena 20,000 20. Kuna watu hapo wanasema mimi nilitaka niende nikasita. Sasa nilitaka niende nikasita, 20,000 jamani. Ingekuwa yangu saizi. Usiwe muoga. Rusha, onyesha miguu tuone. Zunguka nazo, Maryprisca Mahundi, naibu waziri wa maji, lakini pia mbunge wa viti maalum, mtu wa watu, mtu mwenye uzalendo na moyo wa upendo.